Anaiona ratiba ilivyo na utekelezaji wa kile ambacho kimepangwa katika msimu wa mwaka 2025 2026. Na tumeona Kariakoo Derby katika ligi kuu itaanza mwezi Disemba, raundi ya kwanza, kwa maana wananchi watakuwa nyumbani, lakini raundi ya pili Simba watakuwa nyumbani, mechi zitapigwa mwezi April. Dabi kuwekwa Disemba
Nimeshangaa kidogo, imeenda mbali sana.
imeenda mbali. Nitegemea kwa maana ingekuwa karibu zaidi ndo ingenoga ama kwa sababu mwezi huu Septemba
Inawezekana pia, inawezekana pia
Mbali kwa sababu labda ya kikalenda.
Okay.
Dabi ya Kariakoo ni mchezo wa saba wa ligi.
Okay.
Yani ni mchezo wa saba.
Ni mchezo saba.
Ina maana unakuwa umecheza michezo sita, mchezo wa saba ndo dabi ya kwanza ya Kariakoo. Kwa hiyo haiko mbali.
Okay.
Na pia kingine ni kwa sababu ya ligi msimu huu imeanza mwezi kidogo ambao hatujazoea mara zote ligi kuanza katika mwezi huu, ndio maana tunaona kidogo Kariakoo Derby imesogea mpaka mwezi Disemba. Lakini ingekuwa ni kwa ratiba ya kawaida mara zote, na ni kutokana pia na hii michuano ya CHAN ambayo ilipangwa kuchezwa mapema mwanzoni mwa mwaka huu, lakini baadaye ikaja kusogezwa. Sasa hivi imepelekea mpaka ratiba ya ligi imesogea mbele, ambapo ligi zingine tayari zimeshaweza kuanza. Kwa hiyo kwangu ni kitu cha kawaida kwa sababu nilichokuwa na muda ule nilikuwa namsikiliza kaimu CEO ambacho alikuwa anakizungumza kwamba kuna baadhi pia waandishi ambao walimuuliza maswali juu ya ratiba jinsi ambavyo itatoka, je, kutokana na manunguniko au lawama ambazo watu wengi wamekuwa nazo juu ya kwamba hizi timu kubwa za Kariakoo, I mean Simba, Yanga, sometimes hata pia na Azam kutokucheza mechi zao muda wa saa 8 na kucheza kuanzia saa 10 na kuendelea huko saa kama itakuwa ni usiku saa 2, saa 1. Waliuliza haya maswali, lakini alichokijibu alijibu kwamba subirini kwanza ratiba itoke, alafu mtaangalia, msipowaona tutaandaa kikao kingine ambacho tutazungumza sasa. Kwa nini?
Yaani kuwaona Simba na Yanga kucheza saa 8 mchana.
Ehe. Akasema msipowaona kwamba sababu ratiba silikuwa bado muda ule, yeye alichokuwa anakisoma ni kalenda ya matukio the way ambavyo ipo na vitu gani ambavyo ratiba imezingatia.
Ndio.
Akasema kwamba subirini kwanza ratiba itoke, alafu tutaangalia. Msipowaona Yanga na Simba katika kucheza katika muda huo, tutaandaa kikao kingine ambacho sasa nyinyi waandishi mtakuja kuuliza maswali yenu mengi ambayo mpo nayo, ikiwemo pia hata mwenendo wa michezo katika ligi the way ambavyo inachezwa, kuhusiana pia na hii michezo mikubwa, kwa sababu jua michezo pia nayo imegawanyika katika hadhi, kwamba michezo ya daraja la juu kabisa sasa hivi hadhi yake ipo vipi, kwa sababu ile ndio michezo ambayo pia inatangaza pia ukubwa wa ligi, kwa sababu sasa hivi mtu ambaye yupo Egypt akizungumza ligi ya Tanzania, it's all about Simba na Yanga. Mtu ambaye yupo sijui Nigeria akizungumza ligi ya Tanzania, labda awe ni mfuatiliaji sana wa mpira ndio anaweza kuwa anazijua hizi timu nyingine. Lakini
Kwa hiyo Hamisa, nao unaungana na waandishi waliouliza swali kwa maana ukutamani Simba na Yanga zicheze saa 8 mchana.
Unajua kuna unavyotamani wewe iwe na kuna uhalisia ambavyo upo. Inawezekana kutokana na kuweka ujue fair competition ni kwamba kila mmoja ashiriki kwenye mazingira yale yale ambayo mwingine anayashiriki. Ndio maana tumeona siku hata kwenye ligi za wenzetu kuna siku ambayo utajuzi tu mechi ya City na Spurs imechezwa mapema kabisa. Lakini sasa uhalisia ambavyo upo kwa sasa hivi na kwa ligi yetu sasa hivi the way ambavyo ipo, unajua sisi kwenye mpira, kwenye football bado hatujakuwa kiwango hicho in such a way kwamba tuna ile confidence ya mechi yoyote ile kuchezwa katika wakati wowote ule, kwa sababu hata hawa ambao wanawekeza fedha zao kwa ajili ya haki za matangazo na nini, muda mwingi sana wana target zaidi zile mechi kubwa, kwa sababu wanajua ndo zinakuwa zinakusanya kundi kubwa la watu. Achana tu na ambao wanaenda kiwanjani, lakini je, kuna ambao, maana kuna mtu wa haki za matangazo muda ule wa half time kuna matangazo mbalimbali pale ambayo yanapita. Wale ni watu ambao wameweka fedha pale kwa sababu wanajua hii ni mechi labda ya Yanga sijui na Coastal Union, najua watu wataiangalia tofauti na ambavyo watu watatazama labda mechi ya Mtibwa sijui na Coastal Union. Kwa hiyo kile ndio kitu ambacho anakitarget. Sasa je, kwa nature ya nchi yetu the way ambavyo ipo, labda let's say unaweka mechi ya Yanga yoyote au ya Simba saa 8, ni watu wangapi ambao utawapata ambao watakuwa wanaitazama hiyo mechi? Sababu tunajua muda mwingi kama ni siku hizi za katikati ya wiki watu wanakuwa wapo kazini. Kwa hiyo at the end of the day wale watu ambao wameweka fedha zao kuna faida fulani ambayo wanaibidi waipate, utakuwa unawapunja. Kwa hiyo uhalisia ambavyo, kwani pia nimesema hivyo ni kwa sababu sasa hivi kwenye sisi bado tunakuwa kwenye football tofauti na wenzetu ambao unajua wenzetu mpira ni maisha ya kawaida. Yaani mtu kwenda uwanjani kutazama mechi au kukaa nyumbani kama labda ana matatizo mengine ambayo anamfanya ashindwe kwenda kiwanjani kutazama mechi. Yaani kwake ni utamaduni, yaani ni kama mtu kula. Asipokula chakula na anajua hii ni saa 7, hii ni saa 2 ya usiku natakiwa nile, kwake inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwangu mwisho wa siku Uhalisia ambao inawezekana matamanio ya kila mtu ni kwamba ili tukizungumza fair competition ni kwamba kila mmoja ashiriki kwenye mazingira yale yale ambayo mara nyingi yamekuwa, lakini sasa uhalisia ni kwamba hichi kitu ni ngumu na hata muda ule KMCO alivyokuwa anajibu, nilijua tu ni swali fulani alikuwa anajaribu kulikwepa.
Mimi niliwahi kuhoji kwa bodi ya ligi kuna kipindi kuhusiana na mechi hizo kuchezwa saa 8 mchana, mechi za Simba na Yanga kwa nini hazichezwi saa 8 mchana? Kwa mechi za nyumbani wakati ule nyingi zilikuwa zikipigwa Benjamin Mkapa, kwa maana muda rafiki na kuepuka ile ratiba, mechi zake zilikuwa saa 1 usiku, na mechi za Azam pale Azam Complex nyingi zilikuwa saa 3 usiku ili kuweza kuwapatia watu hiyo nafasi ya kwenda uwanjani. Lakini wakaniambia kwa maana kwa mechi hizi za mikoani Mtibwa, kwa maana Namungo, ukizungumzia Prisons, wao wenyewe hawako radhi mechi yao na Yanga ipangwe saa 8 mchana, kwa maana wanahitaji saa 10 jioni ili wapate mavuno katika gate collection, na ndio mechi ambazo zinawapa fedha nyingi kwa msimu. Kwa hiyo wakati mwingine unaziona Simba na Yanga wao ndio wanapendelewa, lakini hii fair pia wamepewa watu
Mbona aliyekuelekeza alizunguka sana
Alizunguka kivipi?
kwamba yani leo hii kina Mbeya City kina Prison hao wagome kucheza saa 8 na Simba au Yanga.
Waulize wenyewe wako tayari kucheza na Simba na Yanga saa 8 mchana.
Hiyo ni issue ya kibiashara. Hiyo ni issue ya kibiashara.
Biashara na wao wenyewe, mpigie Mbeya City sasa hivi umuulize mechi gani ambayo anaingiza mapato nyingi ukizidisha ukiacha Simba na Yanga katika uwanja wa Sokoine pale CCM.
Mpira wa Tanzania, mpira wa Tanzania ni bidhaa ambayo inazalishwa na Simba na Yanga. Yaani hiyo sio kwamba yani hata ungeweka mechi saa 4, issue ya day match revenue, mashabiki watakuja, wataingia.
Okay.
Wataingia. Kwa hiyo issue hiyo bwana ipo kibiashara sana, kuanzia mtu mwenye haki za matangazo na vinginevyo. Lakini hizo sababu nyingine zinatafutwa tu.
Kwani kucheza mchana ilikuja
Na kingine Wastara hapo hapo. Umezungumzia issue ya mechi za Simba na Yanga kucheza mechi mkoani, lakini kumbuka mechi 15 anacheza nyumbani, 15 anacheza ugenini. Msimu uliopita baada ya Yanga kutoka Azam Complex kule ambapo mechi zake zilikuwa zinachezwa usiku, salienda KMC Complex pale. Kuna mechi yote ya Yanga ilichezwa saa 8 au ya Simba yote ilichezwa saa 8, mechi zote zilikuwa zinachezwa saa 10. Kwa hiyo hata ukiachana na hiyo hoja ya mikoani wenyewe wanatamani, lakini bado hata wakicheza nyumbani mechi haiwezi kawekwa saa 8. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya issue za kibiashara. Sisi sasa hivi eneo ambalo tupo hizi hawa watu wote ambao unawaona, wadhamini wote ambao wamewekeza pale, siwezi nikawataja hapa wote, kila mtu anawafahamu ambao wamewekeza pale. Wote wana target zaidi Simba na Yanga kwa sababu ndio timu ambazo zinafuatiliwa na watu wengi, ndio timu ambazo zinatizamwa na watu wengi. Kwa hiyo ukiachana na hoja ya 15 games za ugenini, lakini hata hizi za nyumbani pia najua, na ndio maana hata muda ule najua CEO kuleta hoja ya tutaandaa kikao kingine ni kwa sababu alikuwa anajua kabisa ni kitu ambacho ni kigumu, na mimi mwenyewe nilitarajia kwenye ratiba nisione mchezo wa Simba sijui na Yanga wanacheza saa 8, ni kitu ambacho ni impossible.
Okay, baada ya ratiba hii kutolewa, wakina Mtibwa na baadhi ya timu nyingine ambazo zimepanda, so far top 4 tunaionaje Wakanda?
Top 4 mimi inabaki, naona inabaki vile vile. Kumuona mtu mpya kwenye top 4 ndo yale tunasema kwenye maajabu ya mpira. Simba, Yanga, Azam, Singida wao watabadilishana tu nafasi. Kwa sababu aina ya vikosi ambavyo wamesajili msimu ukilinganisha dhidi ya hao wengine, sijui dhidi ya kina Mtibwa, dhidi ya kina Pamba, unaona kabisa wana gap kubwa mno ambalo wamewaacha. Singida msimu uliopita akiwa kama mgeni kwenye top 4, katika kitu ambacho ametugarantii safarini kwa maintain kikosi. Hajawahi kushika ile nafasi tangu kuanzishwa kwa klabu ile. Anakuja kwenye ile nafasi kwa mara ya kwanza akiwa na kikosi kizuri, ameenda kwenye dirisha la usajili. Kuna baadhi ya watu ambao wameachana nao, lakini maingizo mapya kwenye timu mengi ni mazuri. Ukimwangalia Azam huoni akitoka pale. Simba na Yanga ndo hata hii story. Kwa hiyo inabidi hawa wengine huku nyuma ambao kina sijui kina Tabora, sijui kina Pamba, sijui kina Fountain Gate, sijui kina Mtibwa waliokuja kwenye ligi kuu, wengine hawa wapya, hawa watu wa kwanza kumchallenge ambao wanaweza akamwangalia na kumuona kama mnyonge ambaye wanatakiwa kumuondoa pale ni Singida. Je, wana kikosi ambacho kinafanana na Singida hivi sasa? Wana zile resources ambazo Singida anazo? Leo it's very easy kwa Singida kuwa kwenye ile comfort zone ya kutoka Dar es Salaam kwenda kucheza mechi Mwanza. Simply anafika Mwanza mapema na kitwanga anaondoka. Wewe ambaye unataka kushindana naye, wewe Tabora, wewe sijui ni whoever you are, Mtibwa, una hiyo resource ya kukutoa kwenye kituo kimoja kwenda kingine kwa haraka kwa ajili at least ya kutengeneza mazingira ya kwamba yale ile favor unaipata Singida na wewe uipate hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa nini sizungumzi kuhusiana na Simba, Yanga labda na Azam?
Hawa wengi hawajafika huko. Yaani hawa ni watu ambao kwenye ligi hii kuna sehemu wameshajitengenezea utofauti. Zile nafasi tatu pale juu wameshazicement. Na muongelea Singida kwa sababu yeye ndio mgeni kwenye top 4. Yeye ndio aliingia kwenye top 4 kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo huyu ndio mtu pekee ambaye hawa wengine yawezekana wanavyokaa kwenye vikao vyao wanaangalia nenda nikadondoke kwenye nafasi ya 4. Leo ukimfuata JKT atakwambia naiwaza top 4. Ukimfuata sijui Mashujaa atakwambia naiwaza top 4. Ukimfuata Tabora atakwambia hivyo naiwaza top 4. Yawezekana kwenye kuleta kuchangamsha genge wakakwambia wanautaka ubingwa, lakini uhalisia wao wengi imekuwa kuitarget ile top 4. Lakini pale top 4 kuna watu ambao wao miaka nenda miaka rudi wapo pale. Azam hata yeye na msimu mbaya vipi unamkuta top 4. Simba, Yanga hata yeye na msimu mbaya kiasi gani unawakuta top 4. Kwa hiyo hao wengine mtu anayemchallenge sasa hivi ni Singida. Kwangu mimi nikimlinganisha Singida na hao wengine, naona Singida ana gap kubwa sana kwenye essence ya ubora, kwenye essence ya resources hivi sasa, pamoja na namna ambavyo ana support kubwa ya nje ya uwanja.